بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya Akhlaqul Ulama للإمام العلامة أبي بكر ابن محمد ابن الحسين الآجري رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu dhikri ma jaat bihi sunan wal athar min fadli al ulama fi dunya wal akhirah. Na hapa al-Imam al-Ajurri rahimahullah ametaja dalili katika ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika athar kutoka kwa wale wema waliotangulia juu ya fadhila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanaovyuoni hapa duniani na kesho akhira. Na jana tulimalizia kusoma na kueleza daraja ya hadith faqihun wahidun ashaddu ala iblis min alfi abid, mwanawachuoni mmoja ni mzito zaidi kwa sheitani kuliko wafanya ibada 1000. Tulimalizia jana hadithi hiyo na kuitaja daraja yake. قال الإمام الآجري رحمه الله تعالى، أو قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا إبراهيم بن الهيثم الناقد قال أخبرنا داود ابن رشيد قال أخبرنا الوليد عن روح بن جناح. روح بن جناح ما حاله عندك؟ روح ابن جناح ما حاله؟ نعم، مونغ لا ما قلنا كده، متهم، ما أنه على طول كذا، متهم بالوضع، متهم بالوضع. Kwa hivyo akiwa katika sanadi ya hadith, ile hadith haitothubutu. Barakallahu fik. عن روح بن جناح عن مجاهد قال بيننا نحن وأصحاب ابن عباس حلق في المسجد. Mujahid aeleza tukio ambalo litaonyesha fadhila ya mwanawachuoni. Sema tulikuwa sisi na wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma tumeketi katika halqa msikitini, kisha akawataja Tawus wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrima قال وابن عباس قائم يصلي.
Ibn Abbas alikuwa amesimama yuwaswali. Idh waqafa alaina rajul, mara akaja bwana mmoja akasimama pale, awakuta wanafunzi Ibn Abbas wamekaa halqa yao, akaja faqala hal min muftin, kuna yeyote wa kutoa fatwa hapa katika nyinyi? Faqulna sal, amwambia wewe uliza tu, uliza utajibiwa. Faqala inni kullama bultu tabi'ahu alma'u ad-dafiq, kila nikikojoa kuna maji mengine hufuata mazito. Qala qulna alladhi yakunu minhu alwalad, kamuuliza ni yale maji ambayo ndio hupata mtoto mtu akitoa. Qala na'am. Qulna alayka bilghusl, jamaa wakamjibu wakamwambia basi Allah Allah, kila yakitoka wewe nenda kaoge, hukumu yake uoge. Qala fawalla ar-rajulu wa huwa yurajji'u, ay yaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sababu aliswali swala nyingi bila nini? Bila kuoga. Sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un huku yuenda zake. Qala wa'ajjala Ibn Abbas fi salatihi, Ibn Abbas akafanya upesi kumaliza nini swala yake, alikuwa yeye swali. Thumma qala li'Ikrima alayya birrajul, nitie yule bwana kabla hajienda. Wa aqbala alaina, kisha akawatizama wanafunzi wake. Faqala, akawauliza, araaitum ma aftaytum bihi hadha ar-rajul, hebu nipeni habari hiyo fatwa mliyompa huyu bwana. An kitabillah, mmeitoa kwenye Qur'ani? Qulna la, mabwana akasema la. Qala fa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mmeitoa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qulna la, mabwana akasema. Qala fa an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hiyo fatwa mmeitoa kwa masahaba wa Mtume sallam? Qulna la, wakasema la. Qala fa amma, mmeivumbua wapi fatwa hiyo? Qulna an ra'yina, bwana wakasema hiyo ni rai yetu sisi, tunaona alikuwa hiyo ndio jawabu. Qala faqala Ibn Abbas akawaambia, falidhalika, kwa sababu hiyo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqihun wahidun ashaddu ala ash-shaytan min alfi abidi, msomi mmoja, mwanawachuoni mmoja ni mzito zaidi kwa sheitani kuliko wafanyia ibada 1000. Qala wajaa ar-rajul, bwana akaja. Faaqbala alayhi Ibn Abbas faqala, Ibn Abbas akamtizama akamwambia, araaita idha kana dhalika minka atajidu shahwatan fi qubulika, hilo jambo likikupata la hayo maji kutoka, je, wahisi shahwa katika sehemu yako ya mbele? Qala la, bwana akasema la. Qala fahal tajidu khadaran fi jasadika, yani ule mwili mzima, je wapata khadaran, yani kile anachokihisi ule mtu anayefanya kitendo cha ndoa. Qala la. Qala innama hadhihi ibridatun, nitaeleza huko, yujzika minha alwudhu. Kwa hivyo ilikuwa jawabu yatosheleza wewe kujisafisha pale mahali kisha utawadhi, si kuoga. Lakini mabwana wakampa fatwa kuwa aoge. Maelezo ya hii athar, أورد المصنف رحمه الله تعالى هذا الخبر وفيه روح ابن جناح. Katika sanad ya hii athar yuko Rawh ibn Janah, وقد عرفنا أنه متهم. Tumezungumzia jana kuwa huyu ni muttaham. فالخبر بما في ذلك القصة المروية غير ثابتة لأنه من رواية روح هذا عن مجاهد. Mwanzo yatakatufahamu hiki kisa hakikuthubutu, bimaana si cha kweli. Hiki kisa hakikuthubutu kwa sababu ya huyu bwana ndio maradhi wa hiki kisa katika mapokezi yake. فالخبر غير ثابت. وأيضا من المستبعد على هؤلاء الأفاضل طاووس وسعيد وعكرمة في مجلس فيه ابن عباس رضي الله عنهما أن يتسرعوا للفتيا وابن عباس بين ظهرانيهم، فالخبر غير ثابت. Jambo ambalo liko mbali watu watukufu kama hawa ambao wajulikana, Said ibn Musayyib, pale pale ndani kuna Taus, pale pale ndani kuna Ikrima, katika kikao cha Ibn Abbas, tena watoe fatwa mbele ya Ibn Abbas wakati ambapo hawajui jawabu lake isipokuwa kwa rai yao, haiwezekani. Heshima waliokuwa nayo hawawezi kujibu mbele Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ndivyo wanavyojulikana salafu salih katika akhlaq na adabu walizokuwa nazo wanafunzi wao. قول ابن عباس للرجل إنما هي إبردة، المراد بها برد في جوف الإنسان يترتب عليه خروج هذا السائل اللزج. Ni baridi huwa yaja katika mwili wa mwanadamu ambayo husababisha kutoa aina ya yani majimaji ambayo ni yenye kuteleza yanayotoka baada ya nini, haja ndogo. ثم قال الإمام الآجري رحمه الله، قال محمد بن حسين عن الآجري: كيف لا يكون العلماء كذلك وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قوله كيف لا يكون العلماء كذلك أي بهذه المنزلة، kwa nini wanawavyuoni wasiwe na cheo kikubwa kama hiki? Yani min dhalikum annahum ashaddu ala ash-shaytan min alf 'abid. كيف لا يكونون كذلك والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kwa nini wasiwe na cheo kikubwa kama hiki, kuwa mwanachuoni mmoja ni mzito kwa sheitan kuliko wafanye ibada 1000, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule ambaye Allah amtakia kheri humfahamisha hii dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amtakia kheri humfahamisha hii dini. Kisha al-Imam al-Ajurri thumma saqa hadha al-hadith biasanidihi, kisha baada ya hapo akataja hii hadith kwa isnad zake kama tutakavyoisoma hapo mbele. Qala akhbarana Abu Bakr qala akhbarana Abu Muslim Ibrahim ibn Abdullah al-Kashi قال أخبرنا سليمان بن داود الشاذكوني قال أخبرنا عبد الواحد ابن زياد قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا الفريابي قال أخبرنا أبو مسعود المصيصي قال أخبرنا علي بن الحسن بن شقيق قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا يونس عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن قال سمعت معاوية رضي الله عنه يخطب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال أخبرنا أبو بكر قال أخبرنا أبو محمد يحيى ابن محمد بن صاعد قال أخبرنا محمد بن زنبور المكي قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر قال أخبرنا عبد الله بن سعيد ابن أبي هند عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال محمد بن الحسين: فلما أراد الله تعالى بهم خيرا فقههم في دينه وعلمهم الكتاب والحكمة وصاروا سرجا للعباد ومنارا للبلاد. قوله رحمه الله: كيف لا يكون العلماء كذلك وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ثم ساق هذا الحديث بأسانيده عن أبي هريرة وعن معاوية وعن ابن عباس رضي الله عنهم وعن الصحابة أجمعين. Kisha akataja kwa sanad ahadith au kwa sanad mbalimbali ya hadithi hii moja, man yuridillahu bihi khairan faqihu fi din, kutoka kwa sahaba Abu Huraira na sahaba Muawiya na sahaba Ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in. والحديث الأول من رواية ابن عباس رضي الله عنهما، الحديث إلى رواية ابن عباس فيه سليمان ابن داود وهو متروك كما في التقريب. Ukitizama katika sanad utakuta kuna Suleiman ibn Daud na ni matruk. والحديث الثاني حديث معاوية رضي الله عنه متفق على صحته، خرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما. أما حديث يا معاوية رضي الله عنه imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. وهذا الحديث حديث عظيم جدا في بيان مكانة العلم وعظم شأنه. Na hii hadithi pamoja na kuwa yale maneno ukiyatizama ni machache sana, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, lakini ni hadithi adhimun jiddan. Ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha cheo kikubwa cha huyu mwana wa chuoni, wa anna man yuwaffaq lililmi wa talabihi wa tahsilihi wa mulazamati majalisihi wa qira'ati kutubihi wa mujahadati nafsihi ala at-tafaqquhi fihi فهذا من علامات إرادة الخير به، ومن علامات أن الله سبحانه وتعالى أراد به خيرا. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa tawfiq ya kutafuta ilmu na kuikusanya ilmu na kulazimiana na vikao vya elimu na kusoma vitabu vya ilmu, akapigana na nafsi yake katika kuifahamu hii dini, yote haya ni katika alama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu amtakia khairi. Allah amtakia khairi mtu kama huyu. ومفهوم المخالفة لهذا الحديث أن من يعرض عن العلم وينصرف عنه ولا ينشرح صدره له ولا يقبل على مجالسه ولا يحرص على التفقه في دين الله تعالى فهذا من علامات عدم إرادة الخير به. Kinyume chake hadithi hii kwa yule ambaye hupuuza mikao ya ilmu, anapoona mkao wa ilmu huondoka, hana wakati na vikao vya ilmu, wala kifua chake hakikufunguka kwa ajili ya kutafuta ilmu, wala haelekei katika vikao vya ilmu, wala hana pupa katika kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jua kuwa mwenye alama kama hizi Allah hajamtakia kheri. Na'udhu billah.
Allah hajamtakia khairi. لأن من أراد الله به خيرا فقهه في دينه, yule ambaye Allah amtakia khairi basi atamfahamisha katika dini yake. Na kama tulivyotaja mafuhumu mukhalafa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asipomtakia yule mja khairi hamfahamishi hii dini. Wala yansharihu sadruhu lilfiqh fi ad-din wala yuqbilu ala majalis al-ilm allati yubayyanu fiha al-halal wal-haram. Utamkuta hana wakati na vikao vya ilmu, wala habari navyo vile vikao hana. Na hili ni jambo ambalo ni mulahadh. Kuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kuna wanaovyuoni na watu ambao huwafaidisha watu katika ilmu ya kisheria, kisha ukamkuta yule mtu pengine yupo pale pale katika ile nchi, ile sehemu ambayo yasomeshwa ile ilmu, na hata jina la yule mwanachuoni hajui, jina lake hajui. Na mwingine akatoka atokako, kwenda wapi bwana? Nenda kusoma kwa mwanachuoni fulani. Kuna mwanachuoni nchi fulani, amekwenda akasafiri mpaka akafika, atafuta ilmu. Na mtu ukamwona yuko pale pale na hajui. Hebu wewe za kufikiria, kwa mfano talib ilm hajui kama kuna mwanachuoni aitwa Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na yuishi Yemen, yuko ndani ya Yemen. Mtu yuishi kule, kijana pengine aishi, wamuuliza wamjua Sheikh Muqbil al-Wadi'i? Sema sijawahi kumsikia, watoka wapi? Na watu watoka dunia nzima kwenda kusoma, dunia nzima watu watoka kwenda kutafuta ilmu sehemu kama ile, na mtu yuaishi pengine pale alipo na pale alipo Sheikh Muqbil ni masaa 6 tu kwa gari, atoke asafiri masaa 6 peke yake afike kwa gari, yuko katika nchi hiyo hiyo na hajui hata jina la huyo mwanachuoni, halijui kabisa, habari hana. Kwenda mbali. Mimi nishawahi kufuatwa hapa katika msikiti huu wetu na mtu akaniambia, muona msikiti wetu hauna darasa bwana, msikiti mwingine na madarasa darasa wetu hata darasa hakuna bwana, kimya kabisa. Hivi vikao mnaoviona hivi, alfajiri baada ya swala darasa, baada ya dhuhuri darasa, baada ya alasiri darasa, baina al-maghrib na isha darasa, saa 4 darasa, saa 3 darasa, saa 4 darasa, saa 5 mpaka saa 6 sijui. Alafu mtu aje kukwambia hivyo, yani ujue kuwa ni mtu hayumo. Yani kiisha ile swala sijui tasbihi yazimalizia wapi. Ikiisha ile swala tasbihi zimalizia mahali huko kwenye kona kona huko huyo. Kisha yeye pia ana afadhali yuulizia, mbona kuko kimya hivi, hakuna darasa bwana. Yeye pia mbidii, ungeanza na adhkar kukaa kuzifanya baada ya swala, ukakaa chini ukafanya adhkar, ungeona kuna darasa. Kwa kuna watu ambao hawamo kabisa katika ilmu. Yamdhi hayatuhu ala jahlihi, maisha yenda yeye ni mjinga na hajui kama ni mjinga, yuenda tu. Lakini watu kama hao wafurahisha. Ikatokea tu imamu ameswalisha rakaa 5 alasiri, utajua kama yeye ni mufti. Siku hiyo utajua kama yeye ni mufti. Ikishatolewa salamu pale, imamu amekosea, mimi naona bwana yeye swali rejelewe tena. Au maoni yako. Na mwingine, mimi naona hivi ni utaona wale majuhala ndio wamekaa wazungumza, na hajakaa kutaka kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote hakuna mtu ambaye ni jasiri katika kuzungumza dini ya Allah na kutoa fatwa kama mtu mjinga. Hakuna mtu kama mtu mjinga katika kufanya ujasiri wa kuzungumza mambo ya dini bila ya ilmu. Na hili ni jambo mulahadh. Lau kama utakaa wewe kwenye kikao cha awamu cha kahawa siku moja, kaa pale kimya, Wewe talib ilm, nunua kahawa ukae kidogo tu pale, kisha sikiliza sasa stori za dini zikianza, basi nasikia ile ifaa ile, na yule mwingine anambia haya faa bwana, mimi nilipita pita mahali fulani nikasikia yafaa. Nasema ni haramu bwana. Watu wazungumza halali na haramu kwa vitu vya nasikia nasikia. Na si ajabu akatoka mtu pale ambeba nini, ambeba hukumu. Umepokea wapi kwa muuzaji kahawa? Ulipokea wapi elimu hii? Asema kwa muuzaji kahawa. Nilikuwa pale tumekaa, basi tukasikia visa, sisi tukabeba. Ukimuona mtu yuko kwa namna hii, Allah hajamtakia khairi. Aliyemtakia khairi Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha dini yake. Na Muislamu akisikia maneno kama haya hawezi kukubali kukaa nyuma kutotafuta ilmu. Na kutafuta ilmu sio lazima uwe mwana wa chuoni. Haikuwekwa sharti kwa kila anayetafuta ilmu lazima yatosheleza ile ibada unaoifanya waifahamu namna ya kuifanya. Alhamdulillah, ni khairi kubwa. Naswali najua namna gani naswali, nafunga najua namna gani nafunga, natoa zaka, nafanya haji, angalau zile ibada ambazo zanihusu mimi nazielewa. Neema, alhamdulillah. Kwa ukimwona mtu apuuza ilmu, na kuna wengine hudharau haswa waliobeba ilmu, habari na wawana na maalim, wewe ndio yule maalim pale, bwana mimi, oh sawa sawa, dharau tu yani, ona tu kawaida tu, ana nini kwani, ana chochote? Wallahu musta'an. Fahadha min alamat adami iradati alkhair bihi, ni alama kuwa Allah hajamtakia khair mtu kama huyo. فالحديث عظيم من حيث الدلالة على مكانة العلم. Hii hadithi ni adhim katika kutuonyesha cheo cha ilmu. فإن من وفق لطلب العلم فهذا من علامات إرادة الله تعالى الخير له، الخير به. Yule ambaye Allah atampa tawfiki ya kutafuta ilmu ni alama ya kuwa Allah amtakia khair. Wallahi ni khair, khairi kubwa. Lau kama watu wangelijua hii raha tunaoipata katika hivi vikao tunavyokaa vya ilmu, wangelikuwa wengi wamekuja kukaa katika vikao vya ilmu kama hivi, lakini watu hawajui, watu hawajui ule utulivu wa moyo na raha ya nafsi ambayo yapatikana katika kutafuta ilmu ya ajabu sana. Wajua walioonja. Ukamwona mtu akionja utamu wa ilmu. Niwaeleza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, min ulil azmi min ar-rusul. Musa alayhi salatu wassalam asimama mbele ya Banu Israili. Banu Israili wamuuliza Musa, ni nani mwanachuoni mkubwa ulimwenguni leo? Musa hakuregesha ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa na husnu dhann kwa yeye ni nani? Ni mtume, na haiwezekani kuwa kuna mwingine ana elimu zaidi kuliko mtume, mtume wa Allah. Akawaambia, ana mimi ndiyo mwanachuoni mkubwa, hakuna mfano. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea akamwambia, la, kuna mja wangu ana ilmu Musa, wewe huna. Nenda katika makutano ya bahari mbili utamuona ana ilmu ambayo wewe huna. Wafikiria Musa alisema nini? Musa kwa kiu ya ilmu na utamu wa ilmu aujua, asema la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdi huquba, situlii mimi, siwezi kutulia mpaka nifike huko makutano ya bahari mbili, hata ikipita miaka, lakini nenda mpaka nifike. Na naam, akaunda safari kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Ilmu.
Hakadha anayejua ule utamu wa ilmu yuko tayari kufanya chochote afike ili aende akatafute ilmu. Na ndio ukaona hata hao wenye kutafuta ilmu ya kidunia watu hupata tabu, wakawacha majumba yao, wakawacha nchi zao, akaenda katika nchi ya ugeni, hajui mtu, lakini yuko tayari asubiri miaka 4 5 amalize chuo kikuu, na amalize arudi asoma, kwa sababu yajua umuhimu wa kile kitu alichokwenda kukifuata. Sasa huyu ni yule ana ilmu ya kidunia. Kefu yule ambaye ana ilmu ambayo ni chakula cha roho yake, ule utulivu yuopata katika moyo wake kila akisoma zaidi. Ilmu tamu jamani. Hujafungua kitabu hivi ukaona masaili hili silijui, hili waanza kulijua, hili pia silijui nalijua, hili pia silijui nalijua. Sasa raha katika nafsi yako waipata kila ukijua jambo geni ambalo jana ulikuwa hulijui. Ndio Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alikuwa akieleza kuwa nikisoma faida kwa ule utamu natamani kila kiungo changu kihisi ule utamu wa ile ilmu ninayoipata katika kile ninachokisoma. Raha sana. Lakini hii ni kwa wale ambao Allah amewatakia khairi. Walmuradu bilfiqh huna, fiqh inayokusudiwa hapa laysa mujarradu alfiqh al'ari min al'amal, si mtu kusoma akawa ana ilmu ambayo haina nini amal ndani yake. Wa innama almuradu bilfiqh alfiqh almustalzim lil'amal, ni ufahamu katika dini uliolazimiana na nini na vitendo, usoma kufanyia kazi. لأن من يتفقه في الدين ولا يعمل بهذا الفقه إنما أكثر حجج الله عليه. Yule anayetafuta hii ilmu kisha asitendee kazi ni kama akithirisha hoja tu dhidi yake, akithirisha hoja za Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yake siku ya kiyama. Wasara ilmuhu hujjatan alayhi la lahu, ikawa ilmu aliyobeba ni hujja dhidi yake, sio kuwa ni hujja yake ambayo itakuja msaidia kesho akhira. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك. Quran ima itakuwa ni hujja kwako wewe ikiwa utaitendea kazi baada ya kuisoma na kuizingatia, ni hujja itakayokuingiza wewe peponi, au alaik, kinyume chake itakuwa ni sababu ya kukutumbukiza ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, ikiwa hukutendea kazi. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا إن الله لا يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Allah huwanyanyua kwa hiki kitabu wengine na wengine huangusha. Kwa hii Qur'an moja anaisoma na kuizingatia na kuifuata, Allah atamnyanyua. Na yeyote ambaye takuwa hii Qur'an aisoma lakini haifuati, basi itakuwa ni sababu ya kumwangusha fi dunya wal akhirah. فالمراد بقوله عليه الصلاة والسلام من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أي الفقه الذي يستلزم العمل والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بهذا العلم. Ni ile ilmu ambayo ndani yake imelazimiana nini na amali, kutendea kazi na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu kama ile. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri katika Miftahu Dar as-Saada ambao ndio tutamalizia, asema وهذا يدل على أن من لم يفقهه في الدين لم يرد به خيرا. Hii hadithi ni dalili ya kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hatamfahamisha dini hajamtakia khairi. Kama anna man arada bihi khairan faqahahu fi dini, kama vile yule ambaye Allah amemtakia khairi humfahamisha dini yake. قال ومن فقهه في دينه فقد أراد به خيرا إذا أريد بالفقه العلم المستلزم للعمل.
Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi akaweka qaid muhimu sana, akasema ile ilmu ambayo mtu ametakiwa khairi ni ile ilmu ambayo imelazimiana nini na amal na vitendo, si kutafuta ilmu peke yake, kutafuta ilmu na kuifanyia kazi ile ilmu ulionao. Wa amma in urida bihi mujarrad al-ilm fala yadullu ala anna man fuqiha fi ad-din faqad urida bihi khaira. Ama ikiwa ni ile ilmu peke yake, kuwa na ilmu peke yake bila amal si dalili ya kuwa huyu ametakiwa khairi, si dalili ya kuwa mtu huyu ametakiwa khairi. Fa inna al-fiqha hinaidhin yakunu shartan fi iradati al-khair, kwa hivyo itakuwa ilmu ni shart katika kutakiwa khairi. Wa ala al-awwal yakunu mujiban, na kwa fahamu ile ya kwanza ya kuwa ni ile inayolazimiana na amal ni inayomwajibishia mtu kupata ile khairi, yani ilmu ambayo ina amal yamwajibishia mtu kupata nini? Khairi. Al-awwal الفقه المستلزم للعمل، فقه ambayo imelazimiana na amal, alladhi yatarattabu ilman yakunu mujiban lithawabi wa tahsilihi wa alamatin wadiha wa dhahira ala iradati Allah ta'ala alkhayra bi'abdihi. Ile ilmu ambayo imelazimiana na amal, ilmu ambayo mtu atafanya amal, ndiyo ilmu ambayo baada yake kuna malipo na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo alama ya wazi kuwa Allah amemtakia mja kama yule khairi. Amma idha kana yatlubu al-ilm wala yubali bil-amal wa nafsuhu mu'ridatun 'anil 'amal fafiqhuhu hujjatun 'alayhi la lahu. Ama yule ambaye atafuta ilmu lakini hajali kufanyia amal ile ilmu, na nafsi yake ni yenye kukengeuka na kuipa mgongo wa amali, basi ufahamu aliyopewa wa ilmu ni hujja dhidi yake. Walaysa hadha min alamati iradati alkhairi bilabd, wala si alama ya kuwa Allah amemtakia khairi mja kama yule. Wa innama alamatu iradati alkhairi bilabd an yufaqihahu ta'ala fi ad-din fiqhan yastalzimu al-amal. Alama ya kuwa Allah amtakia khairi mja wake ni pale anapompa ilmu ambayo yalazimiana na kufanya amal na ile ilmu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo kwa kifupi, hii ndiyo maana ya hadith man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Na bado tutaendelea kusoma hadith na athar zilizokuja katika kueleza fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanaovyuoni hapa duniani na kesho akhira, na biidhnillah ta'ala tutaendelea polepole mpaka kumalizia mlango huu unaozungumzia masuala hayo. Amma al'an naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.